20. Wamefikia watu wangapi? 300, 200 na ngapi? 320. Alafu niambie ina sample, hiyo ni sample halisi ya hali ya lishe Makete. Makete ina watu 100,000. 109,000. Makete ina vijiji 98. Unaenda kufanya sample ya hali yao ya lishe, unasema una sample vijiji 8, watu 300. Unasema Makete inaongoza kwa sababu kwenye tathmini sasa ni kwamba Makete inaongoza kwa udumavu. Nikasema hainiingii kichwani. Tukaenda wilaya nyingine, ilikuwa ni ipi? Wanging'ombe. Mesempo vijiji vingapi? Vijiji vingapi? Vijiji viko 108. Sampling iliyofanyika? Naam? Vijiji 9. Kwenye vijiji 108. Watu wangapi wamefikiwa? 360. Eh? Kwani maafisa lishe wako wapi? Msimame waone. Maafisa lishe wote. Si bahati nzuri wako hapa wenyewe. Kaeni. Sasa nikasema uwezo ukasema hii ni sampling sahihi. Maana yake kama sample yako hata robo ya mahitaji, sio robo ya kaya, sio robo ya vijiji, sio robo ya mitaa, sio robo ya watu, ukaestablish kupata hali ya lishe kwenye mkoa ambao unataka kufanya campaign, this will be a very serious joke. Kwa mimi nilienda pale na nikawaambia pale kwamba mimi japokuwa sio daktari na sio mtu wa field hii, uwezo ukaniambia kwamba hii una establish hali halisi ya lishe kwenye mkoa. Sasa tukasema tufanye nini? Nikamwambia RMO, hebu niambie Njombe tuna vijiji vingapi? Akaniambia alternative mbili. Moja, idara ya afya ina watumishi elfu mbili na mia ngapi? 2603 kwenye mkoa. Na sisi kwenye mkoa tuna vyuo viwili vya afya, Lugalawa, Kibena, Mgalo. Haya, vyuo vinne na Ilembula. Nikamwambia hawa wadau wanaofanya kazi na sisi, maana mdau unamwambia bwana mdau, changamoto ni lishe, kwani solution ni nini? Kwa sababu hapa lishe unakutana na watoto wenye udumavu chini ya miaka 5. Maana yake una mama anaenda kliniki, una mama anayekuja kliniki. Anaenda kliniki kwa ajili ya kujifungua, anakuja kliniki kuleta mtoto. Lakini una wazazi watarajiwa. Kwani mtu akikwambia tafuta suluhisho la kumalizana na hili tatizo hapa kwenye mkoa ambao kila kitu kinafanyika, ukimwambia mdau leta kuku kama mradi kwenye shule, anakuambia mimi mradi wangu hauruhusu kufanya kuku. Sawa mdau, mdau una capacity building pesa yako. Sasa kama unaenda capacity building, kwa nini usempo vijiji 9? Si hela unayo? Kwa nini usempo robo? Kwa nini usempo vijiji 48 kwenye mkoa? Tumesema okay, baki na hela yako huko huko kwenye capacity. Baki na hela yako huko huko kwenye kujenga uwezo. Basi tujenge uwezo kwenye vijiji 300. Kwa nikamwambia RMO tuwaandikie wadau. Andikie wadau, tukubaliane kutafuta nguvu kazi ya watu wasiopungua 100. Wagawanywe kwenye vijiji. Mdau aweze kusaidia kwenye kuwalipia hao watu. Moja, tunaweza tukachukua wanafunzi tulionao kwenye vyuo vyetu vya afya ndani ya mkoa, lakini maafisa wetu wa idara ya afya wakabaki ni waratibu wa zoezi, wakafanya data collection sahihi kwenye kila kijiji, tukapata uhalisia.
Mbili, tuchukue maafisa wetu tulionao wa afya ambao hawataathiri huduma zao kufanyika kwenye vituo vyao vya kazi. Mdau atoe hela au watu wawe facilitated waende wafanye data collection za ukweli. Tutoke kwenye hizi data collection hizi za kijujalii kwa lugha za mjini. Maana huo ni ujujalii, sasa mnakuwa majuja. Vinginevyo ni yale ambayo Mama Mng'ong'o aliyazungumza akiwa pale. Unakutana na mdau anakuambia mimi niko Njombe, kumbe Njombe yuko kitongoji kimoja Rugalawa, alafu yuko Wanging'ombe kijiji kimoja. Mdau ana vijiji 8 kwenye mkoa, bajeti yake dola milioni 3 kwenye mkoa, alafu anakuletea collection anakuambia mkoa huu hali ya wilaya hii kwenye udumavu ni kiasi hiki. Amesepo watu ambao ni sawa na wanafunzi wa shule moja, na amekuletea matokeo ya wilaya nzima. Kwa hiyo nikamwambia RMO, nadhani hili jambo hapana, kwa sababu hili jambo tunataka tulifanye to pilot a workable model. Ninyi mmeona juzi hapa tu hivyo watu walivyoambiwa kwamba kuna mchele umekuja kutoka nje, kelele ambazo zimepigwa mitandaoni, kila mmoja ameandika la kwake, kila mmoja. Lakini tunafikaje kwenye kuletewa vyakula vya nje, kwenye kusaidiana kwenye mambo ya lishe? Maandiko mengine yanaanzia kwenye maofisi yetu. Sasa wataalam tulio nao kwenye mkoa wa Njombe, akija mdau kwa ajili ya kufanya engagement ya mradi from the scratch, mnapoanza kudesign mradi, uwe na uelewa wa kumwambia hili sisi hatuwezi kufanya. Njombe tuna udongo, ardhi yenye rutuba, tuna mvua miezi 9 katika miezi 12. Unafanyaje majadiliano na mdau wa kusema kwamba hii tuondokee tupate chakula cha virutubisho? Hatuna sababu. Na kama mdau hawezi kubaliana from the scratch hicho anachomwambia, mwambie twende kwenye ofisi ya RMO, mwambie RMO tutataka tukutane na wadau, tuambie cha kwanza hatukubaliani na aina walioifanya. Hatukubali kwa maana kwamba tutanue wigo, kwa sababu mdau anazo hela za kazi hiyo. Sasa kama mdau ana hela za kazi hiyo, hawezi kupata hela, ana hela ya utafiti akasempo vya utafiti. Unakuja kwenye wilaya vijiji 108 unasempo vijiji 8. Vijiji 8 unafikia kaya 20. Sasa kutoka hapa kwenda Ludewa ni kilomita 130. Kutoka Ludewa kwenda Manda ni kilomita 70. Kwa unatoka hapa kilomita 200 kwenda Manda na kurudi kilomita 400. Kilomita 400 mafuta ya shilingi 2000 kila lita. Kilomita 400 unaweza ukajikuta umetumia shilingi 300,000 kwenda Ludewa na kurudi. Hao watu wale warudi hapo walipe half per diem. Kazi wanaenda kuifanya ni kazi ya kutembelea nyumba 20. Yaani wewe unatoka hapa kwenda Ludewa Manda kutembea nyumba 10. Afisa lishe wa Ludewa yuko wapi? Pale kwako amesempo vijiji vingapi? Kwenye kazi ya saizi ni kazi gani? Kazi ya utafiti, ehe. Alafu kwa kule kwako wametafiti vijiji 40. Mlifikia kaya ngapi?
Mtakumbuka kwamba tarehe 22 mwezi wa 12 tulizindua hapa kampeni ya kuongeza kasi ya kupunguza udumavu. Sasa baada ya kuzindua tarehe 22 mwezi wa 12, tarehe 22 Januari tulienda kwa ajili ya kufanya kampeni yenyewe. Sasa tumefanya vitu vingi sana, nipenda hadhara hii ielewe kwamba tumefanya nini, na tumeandaa presentation fupi tu. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza kuwapitisha, mambo ambayo yameshafanyika mpaka sasa, kazi zinazoendelea mwezi Februari tangu pale tulivyomaliza kampeni mpaka sasa hivi April. Na hii slide nisingependa kuishare, nisome kwa sababu kila mmoja anaifahamu. Hakuna anayejua kwamba tuna kata 18, kata 107, tarafa 18, kila mmoja anafahamu. Halmashauri ziko ngapi, wilaya ziko ngapi, tunafahamu.
You are watching Digital News Tanzania.